Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, darsa nambari 67, saidi dhaifa, msaidie dhaifu. Kana rajulun harim, alikuwa mtu mmoja mzee mkongwe, yahmilu suratan ala dhahri, amebeba kifurushi cha mzigo juu ya mgongo wake. Fawaqaa biha, ametua nacho, ala al-ardi, juu ya ardhi, lidhafihi, kwa udhaifu wake, wa juihi, na njaa yake. Faraahu Hamidun, amemuona Hamid, fajara ilaihi, amekimbia kwake. Wa hamala anhu asurra, na amembebea ule furushi, kile kifurushi cha mzigo, ausalahu ila manzili, na amemfikisha mpaka nyumbani kwake. Fashakara lahu arrajul atfa, amemshukuru yeye yule mtu upole wake. Wa adhhara lahu alasafa shadida, na amemdhihirishia yeye huzuni kubwa, liajzihi, kushindwa kwake, an i'taihi shay'in, kumpa yeye kitu, ala musaadati, juu ya msaada wake. Fajabahu Hamid, la ta'saf, usihuzunike ya ammi, fa inni masrurun, mimi mwenye furaha, bimuawanatika, kukusaidia. Waqad allamani abi musaadata aldhu'afa, amenifundisha baba yangu kuwasaidia madhaifu, min ghairi an antadhira minhum jaza, pasi na kusubiri kutoka kwao malipo. Wallahu la yudhi'u ajra man ahsana amala, na Allah apotezi malipo kwa mwenye kufanya matendo mazuri. Darsa nambari 68, alhayawanatu alifa, wanyama waliozoeleka. Dhahaba Saadu ma walidihi ila almazraa, ameenda Saadi pamoja na baba yake shamba. Fashahada alhamama, ameona njiwa, wadajaji na kuku, walwazbata maji, walbatna bata wa kawaida, walaradi na sungura, walkhail na farasi, walhamira na punda, walbakhar na ng'ombe, walkhirfan na kondoo jamu ya kharuf, walmaiz na mbuzi. Fakhafa an yaktariba minha, ameogopa kuwasogelea. Faqala lahu waliduhu la takhaf ya Saad, fahadhihi alhayawanat, wanyama hawa, watuyur na ndege, taishu bainana fil manazil, wanaishi baina yetu majumbani, wanastafidu minha, na tunapata faida kutoka kwao. Walidhalika, na sababu hiyo, nusamia, tunawaita alhayawanat alalifa, wanyama waliozoeleka. Wayajibu alaina, na ni wajibu juu yetu, an nushfiqa alaiha, kuwafanyia huruma juu yao, wanaatani, na tuwashughulikie, biakliha, kula kwao, washurbiha, na kunywa kwao, wanadhafatiha, na usafi wao. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.